Kama mtatii na kuheshimu maneno yangu mtayala mema ya nchi. Na pia ukasema nitawapiganieni vita yenu, mnachotakiwa nyinyi ni kukaa kimya tu. Vita zetu utapigana nazo wewe, maadui zetu utashindana nao wewe, kila uovu wowote utashindana nao wewe, uovu ambao unakuja mbele zetu. Baba, tazama, kuna uovu mwingi sana hapa duniani, kuna uovu mwingi sana hapa nchini na wengine.
Leo pale nadaiwa vikoba sielewi nadai mpaka nikimbia nyumbani kudai.
Basi kuna maombi ya kufuta madeni, tunafuta madeni, wanaokudai wote wanakusahau.
Na niombee basi nifute madeni.
Fumba macho tuombe. Baba, katika jina la mwanao, tazama binti yako, nuru yake imepotea kwa madeni. Muda wote anafichama kama wibari, anafichama tu polini kwa ajili ya hayo madeni yanayomzunguka. Kaupate kuwasaulisha watu wanaomdai, kapate kusaulisha watu wamsamehe tu, aweze kufanya mambo ya maendeleo. Pana muda hakai mpaka na familia yake kwa sababu ya hayo madeni, anatoroka nyumbani usiku wa manane kujificha kwa wanaomdai. Baba, kamfutia madeni, natangaza upako wa kufuta madeni kwako binti, sema amen.